Nilikuwa nimeangalia tarehe kulingana na ile tukuwe na mkutano moja tafadhali. Wacha tuendelee. Nilikuwa nimeangalia tarehe kulingana na ile fracas kidogo imetokea hapa. Nilikuwa nadhani tuko 2026. Karibu nimwambie ni nini imetokea. Ni kiti ya Bura, nani anataka kusimama na mimi kwa sababu nimeingia na wasiwasi. Kwa hilo kwanza tuweze kutuliza. Shukrani kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha akatukutanisha sote leo hapa. Shukrani ya pili ni kwa organizers, waheshimiwa ambao wameshikana wakaweza kuorganize wakatuleta sote pamoja. Mimi kwa sababu ya kuangalia muda nataka kufupisha, lakini lazima niweze kuyaguzia kwa sababu mimi pia ni kiongozi na naomba nisikizwe. Na naomba nisikizwe kwa sababu haina haja niongee wakati kuna mkutano karibu 10 inafanyika hapa. Yes. Hiki hata kama hasionekani kwa urefu, hii kiti nimekalia sio kiti ya mchezo. Mheshimiwa Wario atawaambia kukuwa mbunge sijaamkia asubuhi moja nikakuwa mbunge. Nimeanzia safari hii kitambo sana. Kwa wale ambao labda hawanijui, mimi nilikuwa nimesema 2017 na Mheshimiwa Wario na akaweza kutufunza siasa, na leo nimeweza kushika hii kiti kwa urahisi. Kwa hilo niko na haki ya kusikizwa na niko na haki ya kuongea maoni yangu. Kwanza tuoneshe heshima Mheshimiwa Adan Daud ambaye ametoka Nairobi, ameingia juzi usiku kutoka Bahrain na alikuwa amekata flight yake. Unajua wangwana, wakati mwingine ni mzuri kuelewa yule jirani rafiki ambaye amekuja kusoma na nyinyi. Mimi mwenyewe kama mtu wa Tana River na kiongozi wa Tana River kuja hapa, nadhani ilikuwa ni siku ya mwisho wakati Mheshimiwa Dado alikuwa gavana. Kama yeye amepita akatoka msafara wote huko akakuja hapa, lazima tumshukuru na tumuoneshe nidhamu nzuri. Si ni kweli? Baada ya hapo, mimi nataka tu niwaambie kitu kimoja watu wangu. Watu wasikose usingizi kwa sababu ya sahani ya mwingine. Nimesema nini? Mungu ametuchagua akaweka kila mtu kwa kiti yake. Bura. Hakuna mbunge mwingine wa Bura saizi. Kunayo? Kunayo kweli? Mimi sitokosa usingizi, lepe la usingizi, kwa sababu kuna mtu ana azma ya kusema hata siku unopposed, nilikuwa na waheshimiwa 7 wengine na wameweza kunicongratulate. 9, tulikuwa 9 sio? Wameweza kunicongratulate. Kila mtu apewe kazi yake na apewe nafasi ya kufanya kazi yake. Najua tukishikana, viongozi tumeshikana juzi na tukana na kiongozi wa taifa. Na baada ya sisi kushikana mambo mengi yameweza kutimia. Gravity tumepewa shilingi karibu milioni 300. Galana Kulalu tumepewa allocation. Tarda tumepewa allocation. Sub counties tumeyaongelea. Hakuna kitu ambaye hatujaweza kuongea pale mbele ya rais. Na hayo yote yamewezekana kwa sababu ya sisi kuleta vichwa zetu pamoja na kukaa kama viongozi wa Tana River. Nitakuwa ni unafiki sisi kutuma mwingine hivi na kusema mingine mtu akiamka. Hiyo si mzuri kabisa. Na katika hilo hilo mimi siko mzuri upande wa fitna.
Manager hii record akimaliza unikatie
Mimi niko focus kwa kazi yangu ya kuwa mbunge wa Bura.
akimaliza tu nikatie.
Basari yangu naitoa, kugangana kwangu natoa, vitu zangu nazifanya, lakini kudunga huyu na mwingine kwa maneno iko siko poa. Yes. Kwa hilo namwambia mheshimiwa, nataka kurecognize Mheshimiwa Amina Dika. Mheshimiwa simama tafadhali. Mheshimiwa huyu, kusema ule ukweli, hakuwa women rep wangu. Kura yangu imeenda, hata kama IEBC wanasema tusitangaze, kura yangu imeenda kwa Mheshimiwa Kera Siad ambaye tulikuwa kwa lineup moja ya upya. Lakini mimi na yeye kuonana mara ya kwanza ilikuwa ni bungeni. Lakini tangu tuanze kufanya kazi pamoja, yeye hajawahi kuniambia, lakini komiti yake ya leba, wale kina mama wako nao pale na waheshimiwa wengine wako nao pale, wamenikujia wakiniambia akitaja Tana River analia. Mheshimiwa huyu analia kwa sababu ya kutaja watu wa Tana River, sio kabila fulani. Najua waheshimiwa wote wanafanya kazi mzuri, lakini huyu haswa amenigusa kwa sababu mimi naye hatukuwa tunajuana kitambo. Baada ya hapo, nadhani kila mtu ameongelea Kuhusu tukushikane, kushikana kwetu, kila jamii iko na mlango mmoja. Jamii ya Wardey tuko na kiongozi anaitwa Mzee Abdi Koplo, ako hapa, si ndio? Si wao ndio wameweza kuleta Irdida na Beretema pamoja? Mimi namwambia atakayeniuliza kwa giza, atakayeniuliza kwa peupe, namwambia kiongozi wa jamii ni Mzee Abdi Koplo, hakuna mwingine. Baada ya hapo atakaye dhania, kwa sababu nimesikia dukuduku, Abdullahi simama. Nimesikia dukuduku kwamba ndugu yangu Abdullahi iko wanaompangia usiku na mchana wanacheka na yeye. Nataka kusema mbele hapa, Wetangula wakati alikuwa anatolewa Senate amesema there will be many casualties. Ile siku Abdullahi ataguzwa, mtajua ni nani ndugu yake rasmi. Hiyo nataka kuhakikishia. Hiyo nataka kuhakikishia. Mimi sitaki kuangusha bakuli ya mtu, lakini ndugu yangu akiguzwa na spika wakiguzwa, tuko na nyinyi hapo kwa hapo. Hapo kwa hapo. Kwa hivyo leo tumekuja kuchangia. Mimi nawaambia ndugu yangu, siongeange mpaka niguzwe kwa pua. Hiyo ndio kawaida yangu. Siongei mpaka macho mtu akuje karibu na macho yangu hapo. Ndio utajua huyu jamaa mfupi anajua kuongea, anajua kuuma, anajua kutawanya, hapo ndio utanijua. Niheshimu kwa kiti yangu, niheshimiwe kwa kiti yangu. Yule ambaye anadhani labda Kizungu sijui na Kiswahili sijui na mimi sijasoma, mimi am a holder of Masters of Business Administration. Kwa bunge nitauliza swali, nitaipeleka petition, nitatetea watu wangu. Jamii yangu ya Wardey lazima iheshimike. Jamii yangu ya Wardey lazima, kama kuna mtu wanapanga ya kwamba Wardey haiko kwa meza ya kutafakari, wajue leo kuna ndume anaitwa Yakub Adow kutoka jamii ya Wardey. Kwa hayo mengi nataka kusimamishia hapo, tuchange na mimi nitoe mchango yangu, na inshallah tutarajiane mema inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Haya, asante, asante Mheshimiwa Wabura. Sasa tunafika mwisho, tafadhali tunafika mwisho. Sasa nataka kumuita mama wa kaunti, mama wa nguvu, Amina Dika.